Haleluya, mtu wa Mungu, naitwa GWAMAKA MWAKANOSYA. Ni mhubiri na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Leo nataka tufundishane kidogo namna ya kumsaidia mtu mwenye mapepo. Namna ya kumsaidia mtu mwenye mapepo. Tunaishi na watoto, tunaishi na kina mama, tunaishi na ndugu, tunaishi na wazazi ambao kwa namna moja au nyingine wamevamiwa au kukutwa na mapepo. Mapepo ni roho au ni wakala au ni vitu vinavyotumwa kwa namna ya rohoni kuja kufanya kazi kwenye mwili wa mtu. Aidha vinaweza vikawa vyenyewe ndo vinafanya kazi kwenye mwili huo au vikawa vinamtumia huyo mtu kufanya kazi. Tunaosoma Biblia tutakumbuka wale ambao Petro na Yohana walimtoa pepo yule kijakazi, hata wakasema, tazama Yesu anafanya kazi siku ya Sabato. Yule mjakazi alikuwa na uwezo wa kuagua, alikuwa na pepo la kuagua. Lile pepo lilikuwa ni roho inayomsaidia yule mtoto kuona vitu vya rohoni na kufanya ufafanuzi wa hivyo vitu. Sasa yako aina mbili za mapepo, na kabla sijataja hizo aina, basi nataka nizungumze kidogo. Mathayo, Biblia inasema hivi: palipo na mizoga ndipo palipo na tai. Palipo na mizoga ndipo palipo na tai. Kwa nini? Kwa sababu mizoga ni chakula cha tai. Kwa hiyo tai hawezi kukubali kuondoka sehemu iliyo na mizoga. Atakomaa kukaa pale kwa sababu anapata chakula kirahisi. Sasa yale mazingira ya mizoga ni mazingira rafiki ya tai kukaa pale na kuzaliana pale na kuweka kambi pale. Sasa cha kufanya ni hivi. Kabla sijataja aina za mapepo, mazingira haya ya mapepo ninayaunganisha na mazingira ya bakteria kuzalishiana. Wale wanaosoma bacteriology au microbiology au kozi yoyote yenye bakteria, kuna kitu kinaitwa media. Media ni njia au namna au mazingira yanayosababisha bakteria kuzaliana, na kuna aina nyingi ya hayo mazingira, na hayo mazingira kama yakiharibiwa, bakteria hana uwezo wa kuzaliana. Ndivyo ilivyo kwenye mapepo. Kama nilivyosema, palipo na mizoga ndipo palipo na tai. Mapepo yana mazingira yake ya kufanya kazi. Mazingira hayo ni mazingira ambayo mwanadamu anayo. Kwenye mwili wa binadamu kuna kitu kinaitwa nafsi. Kwenye nafsi ndipo kwenye ibada, na nafsi ndio inayoamua huyu mtu awe ni wa Mungu, awe wa miungu, awe wa shetani au awe wa nani. Kwa hiyo huyu binadamu kule kwenye nafsi kunakuwa na siri, kunakuwa na vitu vingi vimekaa kule. Vile vitu vinaweza vikawa vinasapoti roho wa Mungu kufanya kazi au vikasapoti mapepo kufanya kazi. Kwa mfano, mtu anayetenda dhambi, mtu mwenye uchungu, mwenye usuda, mwenye fitina, yale matendo yote ya mwili yakijaa kule ndani kwenye nafsi, basi huyu mtu anasapoti mapepo kufanya kazi, anasapoti roho wa shetani kufanya kazi. Lakini mtu ambaye amejaa hekima, amejaa maono, amejaa neema, amejaa nguvu za Mungu, anasapoti roho wa Mungu kufanya kazi. Ndio maana Warumi akasema wasio na roho wa Mungu sio wake, na walio na roho wa Mungu hao ndio watoto wa Mungu. Na Mathayo pia akasema walitajao jina la Mungu waache dhambi zao, waache uovu wao. Kwa nini? Kwa sababu mazingira ulionayo yanaweza kusapoti Mungu kufanya kazi au yakasapoti mapepo kufanya kazi. Itategemea wewe umeamua kuruhusu nafsi yako imwabudu nani. Sasa hapa kwenye namna ya kumsaidia, somo lenye maana ni fupi, kwa niende direct. Huyu mtu mwenye mapepo unapomwombea na pepo anatoka. Maandiko anasema pepo yule hutoka na kwenda mahali pasipo na maji, atazunguka atazunguka, akirudi tena akakuta mahali pale. Maandiko anasema hurudi na kuta pamefagiliwa pako safi. Kwa lugha nyingine hapana shida, pana kalika, pana uwezo wa kuweka makazi tena. Maandiko anasema huita na mapepo mengine saba wakakaa pale. Why? Because umeomba, umemfukuza yule pepo, amekimbia na pengine amejeruhiwa kabla ya kukimbia, lakini akirudi anakuta yale mazingira yanaruhusu huyu pepo kufanya kazi. Kwa hiyo kitu naweza nikashauri mimi, tunapowaombea watu tuwasaidie pia wabadilishe mienendo yao, wabadilishe mifumo yao ya maisha, kwa sababu kama pepo hutoka na hurudi, manake solution sio kumtoa pepo, solution ni kumbadilisha huyu mtu asiwe na mazingira ya yule pepo kukaa. Kwa hiyo kitu kingine ninachoweza kusema, kuliko kuombea ombea mara kwa mara, kumbe tunaweza tukaongeza mafundisho kwa hawa watu.
Lakini sisi pia ambao ni watumishi wa Mungu tuongeze kusoma mafundisho, tuwe na uwanja mpana wa kuelewa kuhusu hawa mapepo, kwa sababu yanawatesa wengi. Wengine wamewafanya wamekuwa wazinzi, mengine amewafanya wengine wamekuwa wavuta bangi, wengine wanatumia madawa ya kulevya, wengine wanaingilia ndoa za watu. Yaani kuna mambo mengi huko ndani, lakini shida sio wao, shida ni mapepo. Kama Petro anavyosema, kama Paulo anavyosema, si mimi bali Kristo ndani yangu. Kama Petro anafanya matendo makubwa, kuna wakati nilikuwa nasoma Matendo ya Mtume, inafika kipindi Paulo alikuwa na uwezo wa kutembea mahali na kivuli kikaponya watu. Ni Petro, sio Paulo. Petro alikuwa na uwezo wa kutembea mahali kivuli kikaponya watu. Lakini pamoja na hayo akasema si mimi bali Mungu ndani yangu, bali Kristo ndani yangu. Maana yake pia hawa watu wanaweza kawa wanafanya haya matendo yote maovu, lakini sio wao, ni mapepo ndani yao. Sasa namna ya kuwasaidia si tu kuwaombea, bali pia kuwashauri na kusemezana nao na kuwaonya watoke kwenye yale maovu wanayoyafanya, ambayo ndio mazingira rafiki ya pepo kufanya kazi. Baada ya kusema hayo, niseme madhara ya mapepo. Mapepo yana uwezo wa kuja na ugonjwa. Kwa mwingine anaweza kaa na pepo ndani, ile pepo likafunga kizazi. Mapepo yana uwezo wa kuja na tabia. Kwa mwingine anaweza kawa na hasira, si yeye, kumbe ni kwa sababu mapepo. Mapepo yanaweza katengeneza uchungu. Mapepo yanatengeneza ndoto mbaya. Mapepo kuna madhara mengi. Next time tutatanua hili somo na tutazungumza kwa upana, lakini leo nataka nikupe kionjo kwa habari ya namna ya kumsaidia mtu mwenye mapepo. Kwa hiyo usisahau, unapomsaidia mtu mwenye mapepo, make sure anabadilika. Akitokwa pepo, asipobadilika lile pepo litaendelea kukaa tena. Akitoka pepo abadilike mwenendo, ndipo pepo litaondoka. Mungu akubariki. Goodbye.